Usijali. Tutatoka salama kabisa. Sawa? Umenisikia? Sawa? Oh, vipi sasa na kuhusu jibu langu?
Mazingira tuliokuwa nayo sio sahihi kuongea hayo mambo. Subiri tukishaondoka mjini, mazingira tuliokuwa nayo sio kabisa kuongelea hivyo vitu. Unaona tupo kwenye hatari.
Nisikilize, usiogope sasa. Utanitia mimi uoga na tulia basi. Nisikilize, mimi tulia basi. Wewe mwanamke, tulia basi. Tulia. Tulia, relax. Usinitie uoga basi na mimi. Sawa? Kwa hiyo mpaka tukirudi mjini. Basi sawa, twende.
Hivi unadhani tutatoka salama kweli? Hebu angalia. Tumekuja watu wangapi? Na sasa hivi tumebaki wangapi? Tuseme kwamba director yani amekosa sehemu zote za kushutia hadi atulete porini. Mimi siamini. Najua tu kwamba kuna kitu. Na hisi ametuleta kututoa kafara. Nyumbani kuna watu kibao wananitegemea. Maisha yangu kama nilivyokuambia epi. Ona sasa hivi nakufa msituni alafu hamna faida yoyote.
Haina haja ya kulia rafiki yangu. Kikubwa tumuombe Mungu tutoke salama. Mimi na yeye hatujui kama atulete huku sisi kushuti au kwa mambo yake, lakini tumuombe Mungu.
Kipindi tunakuja kwa tujaomba, alafu sasa hivi kwenye matatizo ndo tumjue Mungu. Hapa kilichobaki ni kifo tu.
Hapana, tutatoka salama na hatuwezi kufa. Tumuombe Mungu. Sawa?
Umuombe Mungu. Hivi kwa yule ni Mungu atatusikia?
Hebu jaribu kuwa na wewe na imani. Huu sasa ndo wakati wa kumjua Mungu. Utatoka salama. Hebu mlilie Mungu wako na ukumbuke kuwa kuna familia umeiacha. Usikubali kukata tamaa. Usikubali kutolewa kafara. Usikubali.
Yule niambie nimlilie Mungu.
Yoshua! Alvin yuko wapi?
Sijui Alvin yuko wapi.
Haujui?
Sijui. Sikilizeni. Ili eneo sio sahihi kabisa. Ni bora tufanye mpango wa kuondoka katika huu msitu. Huu msitu si salama. Nimekutana na kiumbe cha ajabu sana.
Tuondoke.
Tuondokeni jamani.
Twendeni. Twendeni.
Mimi siwezi.
Sasa kuna mtu anaweza?
Na.
Dana, nyanyuka tuende.
Mguu unauma.
Hebu sikiza. Jitahidi basi.
Nyanyuka tuende Dana.
Jitahidi. Hebu muinue.
Basi tumsaidieni mwenzetu. Ah, unanikanyaga bana. Ah. Wengine watu wote wamechoka hapa, sio kwamba yeye ndo amechoka peke yake.
Kaka, hivi unafikiria nini au unawaza kipi kututoa kwenye huu msitu? Fikiria, umetoa nyumbani kabisa kwamba tutakuja location kushuti ili na sisi tuwe kama wengine. Leo hii tunapotelea kwenye huu msitu.
Nisikize ndugu yangu, sawa? Tena nisikize kimakini, sawa? Yaani kunishtumu na kulalamikia haijalishi chochote kwa muda huo. Kwa sababu gani? Kila mtu kapoteza ambaye mtu anayempenda. Maana mimi mpaka sasa hivi sijui hatima na maisha yangu yako wapi, sawa? Na mnavyoendelea kunishtumu haijalishi kitu chochote kile, sawa? Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe hata mtu ambaye aloniaminisha kuniambia nije hapa sijajua lengo lake nini, maana aliniambia papo salama kabisa, lakini cha ajabu kila mtu anapotea na kila mtu anakufa. Nisikilize bro, ichunge nafsi yako, ilinde nafsi yako, alafu ndo tulindane. Kila mtu alinde na nafsi yake, sawa? Na kama hakuna ulichonitia chengine, kuna hili. Next time sitokusikiliza tena.
Kaka.
Kele.
Kaka.
Jamani, nafikiri huku tunapoenda si sahihi kwetu na hakuna usalama. Hatutaweza kupata mafanikio yoyote, msaada wowote ule. Ninachokiona bora turudi nyuma. Tumeelewana? Sawa?
Yes, ni kweli. Ni bora tungefanya mpango wa kurudi nyuma, sio kuelekea mbele hali ya kuwa hatujui tunaelekea wapi. Turudini tulikotoka jamani.
Jamani, mimi nimechoka jamani. Ah.
Unafikiri tukirudi nyuma ndo tutapata msaada?
Ndio ndugu yangu, tutapata msaada.